Tuwe na vision board na tuwe na hiyo jambo lingine, lakini sijui kwako wewe utaniambia, unajua wewe uko na majina yako na mimi niko na majina yangu. Yes.
Job 22 verse 27. You will make your prayer to him, and he will hear you, and you will pay your vows. You will decide on a matter, and it will be established for you, and light will shine on your ways.
Ah, yes, endelea.
For, for when they are humble, you say, it is because of pride, but he saves the lowly. He delivers even the one who is not innocent. He will be delivered through the cleanness of your hands.
Amen. Hiyo imeandikwa kwa hiyo Biblia yako,
It is written in your Bibles.
sababu Biblia imeanza utamuomba.
It is stating that you pray to him.
Sijui wewe ukishaomba huyo rafiki mwingine ambaye mnajuana, sababu huyo mwalimu lazima muwe mnajuana, sababu kama hamjuani hungekubaliana na yeye.
You're in conversation with that teacher that you have.
Yeye Biblia yangu utamuomba yeye, naye atasikia, nawe atatimiza nadhiri zako.
You will make prayer to him and he will hear you and you will pay your vows.
Sasa tukiwa safarini, mtu huwa kuna hiyo kama rafiki kale kanajulikana na unakajua vizuri, kwa sababu kama ni sauti ya Mungu hii tunavyosoma, hii ndio sauti ya Mungu.
This is the voice of God that we are reading here.
Naye huyo rafiki yako yule munekaa na yeye na mnajuana, yeye anakwambia "Ah, haiwezekani."
The friend that you are with and you know him very well, he tells you that it is not possible.
Haya, 28, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako.
You decide on a matter and it will be established for you.
Ukiangalia hata wakati tunaambiwa tutengeneze vision board, nafikiri sijui wewe unaongeleshwa na hiyo mtu ambayo mnajuana vizuri,
Even when you have been advised to make the vision board, you find that your friends is stating otherwise.
na ndio ukiniangalia na wewe pengine hakuna jambo unaweza sema nitaanzisha jambo fulani.
And that's why you can't find anything that you can start.
Ukiangalia wale tulikuwa tunaambiwa, tuliambiwa vizuri na hata akili zetu zika, yeah.
We are told something and our minds comprehended.
Ukiangalia wewe ni wewe, wewe ni wewe, utadecide yes, ningetaka kufanya hivi.
You are the one who make the decision that you do or start something.
Sasa ukiangalia hiyo decision yako, vita ni moja. Sasa vita ni pale yule ambaye wewe umekuwa muombaji, umekuwa umejifunga, umekuwa unafanya kazi ya ziada hata saa 8 saa 9, lakini unakuta bado hujajua huyo mpinga Kristo ambaye yako ndani yako.
We find we are trying in other areas in prayer and in deeds, but we have not yet known the Antichrist that is within us.
Huyo kama hujui wewe, ukimake up your mind, nataka kufanya hivi, ukiangalia Biblia inasema itawezekana.
The Bible says that when you make up your mind to do something, it will be established.
Sasa ukiangalia ndani yangu mimi na ukiangalia watu wa shaitani hapa ni wengi. Amen. Negativity ni ya nani?
Who does negativity come from?
Ukiangalia kila kitu lazima ipi.
Everything must be opposed.
Asubuhi kuna kitu nilikuwa nataka tuelewe, that in the book of John. Tutarudi tu hapa John chapter 9. Nataka hata na wewe hata tukaanza mbali, ndio sasa hili jambo, sababu wewe tuko naye hapa, kila kitu yako ndani.
Yako inapigwa.
Everything within us is being opposed.
Ni yule mtu alikuwa kipofu, sababu alikuwa kipofu, yes, na akafunguliwa, ndio uone ile vita baada ya yeye kufunguliwa macho, vita ile ililetwa.
We find that there was opposition after he was cured of his blindness.
Wewe ujue ni wewe na vita, hata wazazi wanasema si tunajua aliponywa, lakini sababu ukitambua nani alikuponya ni Yesu, hapa ndio changamoto.
We find there is a challenge when you are healed by Jesus.
Haya, utaanzia ngapi? Anza sijui 20, anza 21.
It says,
Tulianza mbali kwa sababu tulikuwa tunataka kujua hii mambo huwa kila kitu ukiangalia kila kitu kwako inapigwa, na hata wewe hujui mwenye kupiga, unakuja unatuambia Roho wa Mungu hakuwa akitaka, roho ya shetani ndio haitaki.
We find that everything of us is being opposed, yet you claim that the Spirit of God did not want to accomplish that.
Aya. Na wewe unaongea kama ni mtu wa kiroho, Mungu anaweza kujipinga.
How can God oppose himself?
Haya, akaponywa. Yes, tuendelee.
John 19, John 9, verse 21.
Yes.
But how he now sees, we do not know, nor do we know who opened his eyes. Ask him, he is of age. He will speak for himself. His parents say these things because they feared the Jews, for the Jews had already agreed that if anyone should confess Jesus to be the Christ, he was to be put out of the synagogue.
Haya, hata ungeanza 13 sababu tuanze ngapi?
Then,
Tuanze 9. Wengine wakasema ni yeye. Ehe.
verse 13.
Ehe.
They brought to the Pharisees the man who had formerly been blind. Now it was a Sabbath day when Jesus made the mud and opened his eyes. So the Pharisees again asked him how he had received his sight. And he said to them, "He put mud on his eyes, and I washed, and I see." Some of the Pharisees said, "This man is not from God, for he does not keep the Sabbath." But others said, "How can a man who is a sinner do such signs?" And then,
Amen. Tuende pole pole. Nataka uangalie hili ni jambo lilifanyika, lakini Pharisees, unajua hujui, hiyo ndio utajua Pharisees,
today you will recognize the Pharisees.
kwa sababu pengine hata wewe Farisi huwajui. Huyu ni mtu ameponywa, na wakati aliponywa ilikuwa siku ya Sabato.
It's a man who was cured of his blindness during a Sabbath.
Ukiangalia Farisi wako na question, huyu mtu kama angekuwa wa Mungu hangefanya kazi siku ya Sabato.
The Pharisees say that if this person who was Jesus, if he was from God, he would not have worked during the Sabbath.
Unaona, kwa sababu neno la Mungu hako kamutu kako ndani yako ndio kenye maswali.
That person from within you is the one questioning all this.
Mtu ameponywa, mwenye kuponywa already ameponywa, lakini Pharisees wale wako ndani yako hakubaliani na Mungu, kila kitu question mark, kila kitu. Hata wewe angalia, unaishi maisha ili ambaye si yako, kwa sababu badala ya wewe ungekuwa kama huyu mtu ambaye aliponywa. Huyu alijibu maswali mpaka hai wakaona huyu si wetu, na wakampatia njia. Haya, akasemaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na nikanawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyu? Akasema, mimi sijui. 13. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule Ni nani huyu anampeleka?
Who is that person who is taking that man?
Yeah? Kila mtu uko na driver yule anakupeleka. Ndio hilo neno la Mungu lisiwe la Mungu, liwe ni neno ambaye limeokotwa huko barabarani.
We find that there is a driving force within us that is opposing this word and deeds of God.
Haya, akasema wakampeleka Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, naye alikuwa Sabato hapa Yesu alipofanya zile tope na kumfungua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani ulivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa na saa hii naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu hashiki Sabato.
I will read from verse 13. They brought to the Pharisees the man who had formerly been blind. Now it was a Sabbath day when Jesus made the mud and opened his eyes. So the Pharisees again asked him how he had received his sight. And he said to them, "He put mud on my eyes, and I washed, and I see." Some of the Pharisees said, "This man is not from God, for he does not keep the Sabbath."
Amen. Kila neno kama hujajua lazima mpinga, lazima lipi.
Every word, it must be opposed.
Wengine nao wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Amen.
But others said, "How can a man who is a sinner do such signs?" And there was a division among them.
Ndio unakuta mtu wa Mungu anasikia neno, anasikia neno
That's why you find a person of God must hear the word.
kusudi wewe usisikie, una jambo ingine lile ambaye kila wakati linapinga. Na unajua kwa Yesu, neno la Yesu is yes.
The reason why you can't seem to accomplish anything is because of the opposition.
Haya, 17 wakamwambiaje?
Verse 17. So they said again to the blind man, "What do you say about him, since he has opened your eyes?"
Huh?
He said, "He is a prophet."
Amen. Wewe ukiangalia sisi, nafikiri sisi kama hutujui sisi tunastahili kuwa maprofesa. Ati saa hii wewe hujui magonjwa. Ati hiyo ni kitu wewe hujui. Hata ile maisha unaishi ni kama unaishi mbinguni, kwa sababu tulikuwa naimba, angalia mahali nyinyi mumewekwa. Watu wa ulimwengu huu hawawezi kuufikia kwa sababu tu ati Yesu ni nabii. Angalia kipofu akasema huyu wewe, akaulizwa wewe nawe unasemaje? Huyu ni nabii. Watu wengi hawakubaliani na Yesu. Ngoja tusonge mbele ndio ujue ati kweli si watu wote wanakubaliana na Yesu. Yes.
The blind man, we find that he said that this man is the prophet.
Haya, twende hiyo 18.
The Jews did not believe that he had been blind and had received his sight until they called the parents of the man who had received his sight and asked them, "Is this your son, who you say he was born blind? How then does he now see?" His parents answered, "We know that this is our son and that he was born blind. But now he now sees. We do not know, nor do we know who opened his eyes. Ask him. He is of age. He will speak for himself." His parents said these things because they feared the Jews. For the Jews had already agreed that if anyone should confess Jesus to be Christ, he was to be put out of the synagogue.
Amen. Sasa hata na wewe jiangalie, hawa ni wazazi.
These are parents.
Wazazi, mzazi wewe unajua mtoto wako
You know your child,
na alikuwa kipofu,
and he or she was blind.
lakini kuna mipango ya Ibilisi ilikuwa imepangwa. Yoyote atakayekiri Yesu ni Bwana Afukuzwe kanisa.
There was a plan by the devil that if anyone says that Jesus is Christ, he will be chased out of the synagogue.
Wazazi wauliza, yeye Yesu ni mtoto wetu, lakini yule alimponya sisi hatumjui.
Yes, this is our child, but we do not know who healed him.
Ukiangalia wazazi, badala ya mtu kufurahi sababu ya ile miujiza imetendeka, hawako huko, wako na kitu wanaogopa wasitumwe juu nje ya sinagogi.
Instead of Instead of the parents being happy that the child was healed, they were fearful of the Jews who would chase them out of the synagogue.
Haya, verse 24.
So, for the second time, they called the man who had been blind and said to him, "Give glory to God. You know that this man is a sinner." He answered, "Whether he is a sinner, I do not know. One thing I do know, that though I was blind, now I see."
Amen. Wewe angalia, wewe unafikiri umenyang'anywa mambo mangapi?
How many things have been taken away from you?
Sasa tunajua huyu mtu alikuponya ni mtenda dhambi, na yeye ako na jawabu. Ati mimi najua kitu moja, nilikuwa kipofu na saa hii ninaona.
They say that this person was a sinful person, yet the man said, "I was blind, but now I see."
Wewe angalia ile mambo umepokonywa, unapokonywa tu mchana, kwa sababu wewe kusema huna kitu ambayo inasimama ndani ya roho yako. Huyu jamaa kuona hiyo kitu ilijistua ndani ya moyo wake na hangenyang'anywa ni Mungu.
We find that this testimony could not be taken from this person's heart.
Haya, angalia vizuri, huyu alijua, kwa sababu hilo mtu ameponywa. Yeye, hebu imagine ataongea nini ingine? Anajua mimi sijui hiyo ingine yote muko naye. Mbona huambiagi Ibilisi hivyo? Mimi sijui hiyo uko naye, lakini najua nilikuwa na changamoto hizi, nilikuwa na hii na nilikuwa na hii na nilikuwa na hii, lakini ninaona.
We find that this man said he didn't know of any other thing, but the thing he knew that he was blind and now he could see.
Haya, tusonge 26.
It says, they said to him, "What did he do to you? How did he open your eyes?" He answered them, "I have told you already, and you would not listen. Why do you want to hear it again? Do you also want to become his disciples?" And they reviled him, saying, "You are his disciple, but you are the disciples of Moses."
Amen. Nafikiri kama hujapata jawabu, Biblia imegawanya watu mara ngapi? Imegawanya watu mara mbili.
The Bible divides people into two groups.
Haya, hawa wao wenyewe akamuuliza tena, alifanyaje? Naye sasa akawaambia, kwani hata nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake, eh? Wakawa na hasira, sisi, wewe ndio mfuasi wake, sisi ni wafuasi wa Mungu.
We find that these people, they say that you are the disciple of Jesus. We follow the laws of Moses.
Kuwa angalia sasa, kama hujajua najiita kwa mkutano, kwenda mjiite kwa mkutano huko kwa Yesu, atakuwa pia wewe ni mfuasi wa upande gani?
You have to call yourself in your own meeting so that you can ask Jesus which side you are on.
Kwa sababu huyu anapigania imani,
This person is fighting for his own faith.
nao wale wengine wanataka kuprove Yesu hayuko.
And these other people, they want to prove that Jesus is not there.
Wewe angalia, wakati uko safarini, ukiangalia ni mambo mengi, inakuja mambo ya imani, wewe uko chini, inakuja ingine ya imani. Na ndio ukiangalia Biblia yako ni mzuri sana, inaniambia ukimwamini Bwana Yesu utaokolewa wewe na
The Bible says if you believe in Jesus Christ, He will save you together with your family.
We tupa jasho, tupa tishu. Najua lazima huyo na wewe unatupa ji.
You have to look around.
Unaangalia familia yako iko hapa, sababu lazima utaokolewa. Lakini ukiwa wa Musa, mzee anakunywa karuhu huku.
The Bible says that if you be saved, your family also will be here with you.
Huyu jamaa ukiangalia hakutoka mahali pale, alikaa na imani kutoka mwanzo, sababu majaribu yalianza wakati alianza kuo.
We find that trials started the time he started seeing.
Na hapo ndio unakuta sisi watu wengi tuko na changamoto nyingi. Kwa sababu ni gani? Ikiwa ile rahisi ati ukimwamini Bwana Yesu utaokolewa wewe na nyumba yako, full stop.
We have many challenges because the simple thing that is written that he will save you together with your family.
Lakini pale naye unakuta katika boma yako kuna yale yako ambaye wewe mwenyewe hujaweza kuyashinda, sababu siku ile utayashinda, familia itakuwa wapi? Familia itakuwa hapa, kwa sababu wewe ndio utashinda yale. Hii ni mtihani ile kila mtu lazima apitie mahali pale,
We find that if you defeat these trials, then your family will be here, which everyone must do.
kwa sababu huyu alijaribiwa. Wacha wewe tumekaa na wewe, huyu alijaribiwa immediately wakati alifunguliwa macho na akashinda majaribu.
We find that this person was victorious of the trials that came after he was opened the eyes.
Wewe uko na mtu mnaishi naye,
You find that you have that person that you live with.
na yule kuna mambo hujaweza kumsamehea wewe.
There are things that yet you have not forgiven him or her.
Unaona kama ile anafanya ni kama ni yake, na unajua Biblia inatuambia kama ni mtu akiongea anaongea ya nani?
The Bible says when a person speaks, he speaks from his heart.
Na wewe akiongea jana, huyo mtu alikasirisha hivi, sasa unashindwa, kwani tunaishi na babies? Mimi huyo mtu imagine aliniita punda na ni bibi, na mimi ni bibi yake. Yaani unakuta the argument ni ya bebe. Aliniita, si uniite nyoka. Ati ule na unashika na huyo mtu unamshika, na Biblia already imekusomesha yeyote chochote yule mtu mwingine anaongea, hiyo ni ya mbona hujasimama kama huyu kipofu wa siku moja na ameshinda majaribu.
The Bible says, why haven't you stood still and stand against the trial?
Haya, mzee au mama, siku hizi si pombe inakunywa ni watu wote. Yes, bibi yako anakunywa pombe, hata hiyo mimi siwezi kumsamehe. Imagine, na inakuwa ni imagine bibi yako anakunywa pombe, imagine mzee wako anakunywa pombe. Wewe hujajua, wewe ni mganga yule mkubwa, kwa sababu wewe ndio uko na neno la mwisho, hata huyu hatakunywa.
We find that we are given that ability to have the last say of that person who is still engaging in other things.
Full stop. Haya, nisomeshe imani. Imani ni kitu hakiko na ki. Hiyo ni kusemaje? Nikisema huyu hatakunywa, kuna wakati nitakubaliana atakunywa. Haya, huyu hatakunywa. Imani ni ati na sitaenda kumnusa kwa mapua. Ngoja niangalie. Ukinusa kwa mapua, imani yako yote inaishia. Mto umekuja na maji mingi kama ile ilikuta watu. Pole kwa wale ambaye walikutwa na hiyo janga, lakini walikutwa wakawa swept. Amen. Na imani inasimamia.
Ni kitu ile kisichokuwa pale ki nisaidie na hiyo karefu, nisaidie we, nisaidie na hiyo karefu. Mimi yangu ni kujua 24 verse 9, that is Isaiah. Imeandikwa vizuri. Hii ati tunazungumzia jambo moja years na years. Wewe umeshakuwa na magonjwa aina nyingi na Yesu anakuondolea zo.
You find that Jesus will take all the challenges that you had for a long time.
Ehe, 24 verse 9.
It says, "No more do they drink wine with singing. Strong drink is bitter to those who drink it. The wasted city is broken down."
Amen. The beer is bitter, or the wine is bitter for those who drink it. Haya, wewe unacheza karata gani? Huyu ni Mungu amesema hivyo.
You find that this is God who has spoken.
Akiwa ni yeye amesema, mimi yangu ni kusimama na hiyo neno ati lazima na sitoki pale,
You have to stand still. You have to stand still with that word.
kwa sababu huyu alisimama, kipofu alisimama na akasimamia Yesu na Yesu akapatikana.
We find that this blind man that we have read, he stood for Jesus and his faith was very on sight.
Akajaribiwa, ni vile tu na wewe unajaribiwa, saa ingine wewe unapoteza network, ati hata saa hii ndio anakunywa sana. Ni nani huyo? That is a stupid person. Kwa sababu gani? Anakunywa au saa hii na kushukuru sababu hakunywi. Wewe unataka kumshukuru saa hii utaona utanukia mapua. Hiyo ndio nafurahia Yesu. Unafurahia mimi yangu nipatie. Mimi yangu ni kusimama. Nitasimama imara. Imara daima, nitasimama imara. Imara daima. Hata shetani apige, mimi niko imara. Yes. Kwa sababu usiposimama utakuwa kila wakati unamwangalia. Ukimwangalia si unamwamuka. Wali kuamuka nini?
If you don't stand still in your faith, then you find that enmity will take up hold in your heart.
Nyamukano. Yaani mtu ana ati kitu moja unaombea 10 15 years. Ai. Nyamukano nĩ thutha wa kũrĩa twaumĩre. Eh? Ũthũ naguo nĩ thutha. Kwa sababu kama huyu mtu mtegi, ukweli usimame, usimame imara kama huyu kipofu. Hata wazazi walikuwa na choice, si ni kuokoka ufuate Yesu. Wakati ule walikuwa wanaogopa sinagogu, lakini hawa wewe ni ujue, hata si amekunywa. Kuna rafiki yangu yuko pale, sitaji jina. Yes, huyo mtu alikuja akakunywa, yeye akamwambia huyu sio yeye, na sababu wangu hakunywi. Na za hiyo kamzee kako chini, sababu wangu hata hakunywe. Hata as we speak, huyo mzee hatarudi kwa kilabu, kwa sababu ilikuwa majaribu, the last kicks of the donkey. Kwa sababu ni wewe, neno la Mungu, simama na neno. Mungu hawezi kusema jambo likose kutimia.
God can say a thing and then it goes back to him without fulfilling his purpose.
Na mimi kwani wewe huyo Mungu wa 10 15 years, ati wewe unajua, wewe hujajua kutenga mtu, shuki, matengano, sijui wewe hujajua huko ni nyuma, huko ni nyuma.
Sababu kama ni nyuma, kwendana na hakuo ni mbele. Mtoto wangu, mtoto wangu unampenda, hujatoa dhabihu ya kumpenda huyo mtoto. Wewe unashinda pale na
You find that you are not
hata unakelelesha Mungu, Mungu, nimekuomba miaka 10 na bado ni kama maombi yangu haifiki. Yes, haifiki kwa sababu Mungu hataki mtu wako na
God does not love that person who has enmity against his neighbor.
Kwani madhagani ni ya nani? Chuki inaitwa madhagani ni chuki. Doubt ni nini marafiki? Yeah? Arĩa othe metĩkagia muoyo-inĩ wao. Sasa wewe unaishi kwa moto. Angalia vizuri, kitu moja kinafanya uishi kwa moto, kwa sababu wewe, ikiwa hii ni mtoto anakushinda wewe, niambie ni nini ingine utaitisha huyo Mungu akupee ikiwa hii doubt. Hakuna kitu mbaya kama doubt katika ufalme wa Mungu. Yaani una doubt Mungu, hii hawezi.
There is nothing worse in the kingdom of God than doubt.
Na hii mambo ingine wewe ni mtu mzuri sana. Yeah, yes. Yes. Yeah. Hiyo hapo uko sawa. Lakini ngoja ifike ni mtoto au mtoto. Mtoto na baba ni nani mzito kuokoka? Nani gumu, nani mawe katika hiyo boma kuokoka? Naona watu wananiangalia tu kwa huzuni. Mtoto wewe, yeah? Wewe ndio utaambiwa hili jambo, yeah? Tulisoma 16 Mathayo. Wewe ndio utaambia hili jambo istaki na itafanyika. Wewe muokofu ambaye wewe huna shida na mtu yoyote, utaambia Mungu, Sababu gani? Unajua hii matengano shuki, hakuna kanisa imejengwa kwako. That is Matthew 16:13. Sitaki tusome hiyo kwa sababu already tumesoma. Yeah? Ati wewe ndani yako nitajenga kanisa, yeah? Lile ambaye litakuwa kali au litakuwa ati kila kitu inaisogeza kando.
He says that he will build a temple within you.
Yes, huyu ni mtu wa Mungu kwa sababu huwezi kuwa hapa wewe ni jemadari, kuna mambo yote, all things are possible to
All things are possible to all those who believe.
All things. Na kwako wewe, unajua majaribu ingine wewe hujui, ingine inawaka moto. Haya, utaweza kukuambia anaweza, anaweza, anaweza nini? Kama ni Yesu, Yesu mambo yote, sisome pale, alibomoa 16. Sababu lazima saa hii tutoke, lazima kuna mahali tutatoka, na ukitoka hapo ndio utafurahia, kwa sababu hata wewe mwenyewe utafurahia 16:13.
You must get out of that place.
Yeah.
Matthew 16 verse 13.
Yeah.
Now when Jesus came into the district of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say that the Son of Man is?" And they said, "Some say John the Baptist, others say Elijah, others Jeremiah, or one of the prophets." He said to them, "But who do you say that I am?" Simon Peter replied, "You are the Christ, The Son of the living God. And Jesus answered him, "Blessed are you, Simon Barjona, for flesh and blood has not revealed this to you, but the Father who is in heaven. And I tell you, Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Then he strictly charged the disciples to tell no one that he was the Christ.
Amen. Angalia, huyu ni Yesu. Na kama Yesu amekushinda, wewe ni wa Mungu.
If you can't come into terms with Jesus, then you belong to the other person who is Moses.
Kwa nini Yesu alikuwa zaidi anaongelea Peter? Wewe Peter, si umenijua mimi ni nani ndani yako? Sijui wewe unajua Yesu ni nani? Ati anashindwa ni kapopo.
I don't know if you recognize who Jesus is to you.
Ati kapopo. Ati na mtoto. Yaani, hebu angalia hata wewe uanze kufikiria ati unashindwa ni nini? Na nakwambia atakupa huyo Yesu, ndani yako nitajenga kanisa. Ibilisi hata iwe, kwa sababu wewe unasimama na Yesu, usimami na kitu kingine.
Jesus says that he will build this temple in you because you have chosen to stand still in him and not in any other thing.
Ukiangalia neno la Mungu linasimama kabisa.
The word of God stands still in itself.
Na hilo neno ukiangalia rafiki yako Ibilisi, yeye ndio anataka liondoke na liondolewe kabisa.
We find that the enemy, who is our friend, in this case, he want to get rid of this word.
Nilikwambia wacha niombee upewe, sababu huna funguo. Ndio ile wewe ndio msemaji. Biblia inatuambiaje? Hebu rudia mahali umetoka. Ndani yako nitajenga kanisa. Wewe Petro, ni juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaishinda. Huyu ni mtu hana madhaka. Tulikuwa na hivyo wakati tulikuwa naokoka. Leo mathakania na guoya nĩ mathirĩte biũ tondũ Yesu arĩ ho ngoro-inĩ yakwa. Hii ni kitu wewe mwenyewe hata ukiwa na tashwishi saa hii, si kila mtu ako na changamoto zake.
We find each and everyone has their own challenges and doubts.
Wewe ndio utasimama na Yesu kwa sababu wewe ni wa Yesu, wewe si mpinga Kristo. Yule ako ndani yako ndio anakuambia Yesu. Yesu anajenga ndani yako, Petro, nitajenga kanisa. Sawa? Wala milango ya kuzimu haitaishinda.
Jesus says that he will build a temple in you, and the gates of hell will not prevail.
Yeah, huyo ni Yesu, sababu huyu amejua Yesu kama yule kipofu alimjua Yesu, majaribu yakaja, hakunyang'anywa mpaka wakafika mwisho. Ati wewe, kwani wewe unataka kuwa mfuasi wa Yesu? Akasema ambia hapana. Ndio unaona imani hapa, kwa sababu wanafunzi wa Musa ni wengi, hawashiki na hawataki. Yeah. Kwenda, unajua ukienda mahali watu wanadanganywa, huko watu wanajaa, hata wengine wanakaa nje. Mahali watu wanadanganywa kwa sababu wanapewa. Hawa ni wanafunzi wa Musa.
We find
Na uangalie popu ni mgonjwa, bishop ni mgonjwa, apostle ni mgonjwa, kwa sababu huko kila mtu ako na changamoto, kila mtu ako na changamoto.
that
Bosi amegonjeka, sawa. Popu ako pale, apostle ako pale, bishop ako pale, pastor ako pale. Hata ukisikia kwa runinga, wewe unasikia hawa watu ni kuoa tu wanaoa. Hata ile mashtaka iko, ati huyo ako na bibi 12 na bado ni apostle. Huyo ni apostle au ni shetani? Huyo ni mtu wa Musa, kwa sababu wakati wa Musa wewe chukua ile bibi unataka. Ukichokeshwa ni huyu, Mwandikia barua. Kwani apostol anafanya nini? Si ni kuandika tu, anaandika barua. Yeah? Na wewe umehubiriwa vizuri, unajua neno hii na hii neno ya kukusaidia, neno la kusaidia wewe hutaki.
We find that we do not want the word that is to help us.
Wewe sababu hutajengwa, wakati utajengwa ile kitu unafunga, that's all, hiyo inaishia hapo.
When the temple will be built into you, whatever you bind, then it will be bound in heaven.
Haya, upande mwingine wewe ni mwizi. Wewe unataka mwizi aombe Mungu nini? Ati ujenge kanisa na wewe ni mwizi.
What can a robber ask to God?
Ndio unajaribu kuomba, hakuna kitu kigeni. Mambo bado ni magumu kwa sababu wewe nawe ni mgumu kwa neno la Mungu.
We find that we are not being granted what we want because we are still not a person of God.
Kwa sababu ukiwa wewe hushiriki neno, ni neno gani? Biblia inasema hivi, ukiwa unashika hii unawasha hii, wewe umeharibu agano la.
The Bible says that if you take the portions of the word of God and leave others, then you have not done anything.
Amina. Hii ndio sasa ile changamoto tuko naye. Wewe upande mwingine unasimama, ingine unawasha, unatupa, hii hatuta ni gani? Kwa sababu ndani yako hakujajengwa kanisa. Na ndio hawa watu wengine wa Musa wako huko, unajua hakuna neno ni 20 minutes. Twende. Haya, neno ni 20 minutes linaisha, kwa sababu utapeana nini? Huna kitu ya kulea. Sasa hapa tuko na wewe, tumekulea ndio ujue hakuna changamoto unastahili kuwa naye, kwa sababu brother alitusomea. Usijisumbue na chochote, julisha Mungu, julisha wewe.
The Bible says, do not worry, but in everything give your pleas to God.
Yeah. Ati saa hii kuna kitu inakubabaisha, kukubabaisha ukitoka wapi? Wewe ndio hujakaribia. Jenga hiyo kanisa, eh? Ukisha jenga hiyo kanisa hakuna, eh? Hakuna jambo la nje litakustua, halitakushinda.
Build that temple of yours so that not anything of outside entity will bother you in any way.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosened in heaven.
Wewe kwani wewe hakuna, wewe hujasukuma, wewe ndio utasukumana na Mungu. Mimi ndio nitasukumana na Mungu kwa ile changamoto niko naye mpaka
You must be persistent with this God in the challenges that you have.
Mpaka niwe na nini? Mpaka niwe na funguo.
Until you have the key.
Amen.
Until he grants you the key, you must be persistent.
Ulisema last week, tulisoma ile tunyumba tunachome, ati ukiona mzee amekunywa kanyumba kanachome mtoto, sababu hujajenga ile nyumba ambayo haitachome. Wewe ndio utajenga, si ati utajengewa. Ah, wewe ndio utajenga. Hizi nyumba tatu ni wewe, ya nyasi na sijui ya nyasi, ya miti na hiyo ingine, zilikuwa nyumba tatu. Ati wewe kazi yako umeishi siku nyingi na hizi nyumba, kila kanyumba kanachomeka, tukawashwa pale, ati hii inabaki inagawanywa tatu tatu. Hii ingine ni ya dhahabu, gold, silver na hiyo mawe, hiyo haitajengwa. Wewe hujauliza kwa nini huyu Mungu? Ehe. Ndio sasa uweze kusimama, usimame na boma lako.
You find that you must take that chance to build that house.
Eh? Lakini bila hiyo, dada yangu, utaishi changamoto nyingi, utakuwa ukisema shida ni shida gani? Umejenga nini? Yesu akakataa kukupea wewe.
What house have you built that Jesus has forsaken or has denied to give you what you need?
Tukamalizia na Luke chapter 12:32. Unajua afadhali tulikuwa tunamalizia kwa sababu wewe chochote ile utaanzisha wewe
Whatever that you will start,
itakuwa established, lakini Luke ikaangalia haka kakundi 12:32 inasemaje hiyo Biblia yako? Yeah?
It says,
Eh.
"Fear not, little flock, for it is your Father's good pleasure to give you the kingdom. Sell your possessions and give to the needy. Provide yourself with money bags that do not grow old, with a treasure in heaven that does not fail, where no thief approaches and no moth destroys."
Msiogope enyi kakundi kadogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Amen. Hako kakundi. Unajua mara nyingi unajiuliza maswali mingi, eh? Unataka tujae mpaka huko bro, na unataka tujae hata wewe huhubiri, uliwachia wahubiri, wewe huhubiri, eh? Naye hako kakundi ni kakundi ambaye kanaita Mungu, ni kadogo kanaita Mungu, anaiti.
You find that it is a little flock that calls unto God and he comes.
Wewe wale wako huko nje huwaombei wakuje, sababu hata wako hutaki waje wote. Unajua wanataka waje nusu.
You find that you are not praying for those people who are not here. It's because you have not prayed for your own family.
Chukia amesema ati miaka 10 na ngapi hatujakuwa na crusade. Pia sababu hata wewe mwenyewe hujatuambia uliomba, niliomba Mungu tukawa na crusade. Wewe mtu ambaye amepewa, wewe huko kwenu, wewe ujue ndio ambassador
We find that we are ambassadors in our own places.
mahali huko, na ndio unaona, angalia uone mahali changamoto iko. Ukiwa wewe huhubiri, Biblia ilisema wale ambaye hawahubiri, eh? Luke 19, nataka uangalie tukimaliza, wale hawahubiri kata wewe kichwa. Au ni Biblia gani inakwambia 19, anaanza 19:12, ati wale ambaye walikataa. Yeah.
In Luke 19 verse 12, said therefore, a noble man went into a far country to receive for himself a kingdom and then return.
Yeah.
Calling 10 of his servants, he gave them 10 minas and said to them, "Engage in business until I come." But his citizens hated him and sent a delegation after him, saying, "We do not want this man to reign over us." When he returned, having received the kingdom, he ordered his servant to whom he had given the money to be called to him, and that he might know what they have gained by doing business. The first came before him, saying, "Lord, your minas has made 10 minas more." And he said, "Well done, good servant. Because you have been faithful in very little, you shall have authority over 10 cities." And the second came, saying, "Lord, your mina has made 5 minas." And he said to him, "And you are to be over 5 cities." And another came, saying, "Lord, here is your mina, which I kept laid away in handkerchief. For I was afraid of you, because you are a severe man. You take what you did not deposit and reap what you did not sow." He said to him,
Tusome ya mwisho. Akamwambia nitakuhukumu. 22, 1922.
It says, He said to him, "I will condemn you with your own words, you wicked servant.
1922.
You knew that I was a severe man, taking what I did not deposit and reaping what I did not sow. Why did you not put my money in the bank? And at my coming I might have collected it with the interest." And he said to those who stood by, "Take the mina from him and give it to the one who has the 10 minas." And they said to him, "Lord, he has 10 minas." I tell you that to everyone who has, more will be given, but from the one who has not, even what he has will be taken away. But as for these enemies of mine who did not want to reign over me to reign over them, bring them here and slaughter them before me.
Amen. Yeah. Kwa hivyo wakati unaposikia neno, hakuna neno halina
Every word has its own meaning.
Wewe hutaki kuhubiri, lakini unataka Yesu aku hata wewe saa ingine unastahili, yani atakulipa, unataka akulipie kazi gani wewe?
You find that what reward do you want for which work?
Ukiangalia uko na Roho Mtakatifu, unataka Roho Yesu akupe nini ingine?
Because you have the Holy Spirit, what else do you want from this?
Na Biblia inatuambia ukiwa na Roho Mtakatifu uko na kila kitu.
The Bible says if you have the Holy Spirit, you have everything.
Lakini Yesu akaambia hawa wengine walete nyoka wa,
And he said, "Bring these people who are unfaithful and slaughter them before me."
yaani unataka Mungu akupe pesa, sawa? Yes, sa nini? Ulifanya kazi gani ndio yeye umuitishe pesa aku?
What work have you done so that you can ask for the wages?
Unajua mambo ingine kila mtu amepewa. Ni nani alipewa kazi rahisi? Hakuna mtu alipewa kazi rahisi. Uko na the Holy Spirit. Enda fanyisha hiyo Roho Mtakatifu kazi, hubiri neno. Saa hiyo ukitisha Mungu kitu, si atakupea. Hata yeye mwenyewe amesema anajua unahitaji nguo, unahitaji chakula. Sababu wewe wale mitume walihubiri kukiwa sawa. Hakukuwa sawa, na wewe hutahubiri kukiwa sawa. Wewe ni kuhubiri kwa sababu hiyo talanta yako ndio Mungu alikupea.
You have to preach regardless because that talent was given to you by God.
Kwa hivyo hujajitokeza. Yes, ukiwa hujajitokeza watu watajua Injili kwa sababu ya nani? Kwa sababu yako.
People will know the gospel because of you.
Lakini mtu anaona kama ni kawaida. Si kawaida. Ndio unaona hata uombe mambo bado ni ngumu, sababu kuna kazi nyingine, kazi hapana moja.
That's why we find that
Kazi ya kuhubiri iko pale, na ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wako akiwa hahubiri, yes, wewe lala hapa, hata ulale wiki mzima, hata tafuta wiki manne.
if you can't preach, then you find that you have no wages from the kingdom of heaven.
Aya. Ukisoma Apostles walikuwa wanaomba siku zao na wanatokeza Injili, lakini sio hii. Hii ingine tafuta, wacha kudanganya watu, watu wanakuona changamoto na shida zako bado uko na si ati hao watu hawana macho, wanakuona.
You find that people can see.
Sababu ukitaka kwenda mahali,
You find that people can see your own challenges.
haya, ukitaka kwenda mahali, haya, imeandikwa wapi? Mfanyikazi anastahili mshahara.
Mshahara.
Na si wewe uliandikwa, wewe umefanya kazi gani? Ndio atamwambia Mungu le. Sasa badala ya lete, hakuna kitu kimeandikwa hivyo. Wewe ndio utahubiri. Angalia mshahara. Hakuna askari aendaye vitani anakaa anaishi na mshahara ya imeandikwa hivyo, na ni Biblia yako, lakini wewe hutaki kutumia hii.
There is no, the Bible, you find that you do not want to use the Bible.
Lazima kila mtu saa hii aamuke, otherwise kila mahali saidi. Ukiambia mtu akusaidie, si anaona already wewe una muda gani?
You find that these people cannot believe you because you are asking for their help.
Haya, hakuna Mungu ako na mshahara.
Mungu na ako na mshahara atalipa. Yeah? Sababu mimi katika mahubiri nilihubiri wapi na wapi, watu wale watu wamekusanyika kwa sababu ya wewe kukusikia wewe. Kwa hivyo lazima kila mtu aweke bidii, neno si moja. Yeah? Hakuna uache hii. Ah, ah. Unawacha wewe ni mwizi hapa, wewe hapa, ehe, hapa ni mzuri, lakini hupeleki neno. Soma mitume vizuri, ndio walianzisha kazi. Yeah?
You must read from the apostles who started this work.
Wakiwa walihubiri na wakahubiri, nasi sisi si ndio hawa? Ndio hii neno unakuta linaongelewa ni huyu, linaongelewa ni huyu, ndio sisi sote tushike neno. Tukishashika neno, wewe omba, hubiri pale, mimi omba, hubiri pale. Ukija hubiri pale, hata utaona Mungu wako ameamu. Saa hii uko na fear of unknown. Wale watu wetu watakubali neno,
We find that when you read the word, you must preach.
wanakujuaje?
How does your people know about you?
Kwa sababu katika uokovu wako ile miujiza ambaye ingekuwa imetendeka kwako, hata wanakukaribisha mtu wa Mungu, kwa sababu wameona wewe umeondolea changamoto zile walikuwa nazo. Walikuwa na changamoto nyingi.
You find that these people would see your miracles and they would come because of you.
Amen. Sitaki kuendelea, wewe ni yako, tafakari. Ndio sio unaitisha kitu ati unaitisha Mungu ati finally unaenda kwa watu ndio unisukume. Kwa nini unasukumwa? Na wewe unatuambia Mungu wa haiendaki hivyo. Wewe timiza neno, kwa sababu kama unafuata neno, fuata neno kabisa. Ukiwa unakwazwa na ingine, wewe umeisha. Bwana asifiwe. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwako ninakushukuru kwa sababu wewe ndio muumba wetu, wewe ndio unatujua vizuri, wewe ndio unatuelewa vizuri. Changamoto zile tuko nazo unazijua wewe, mahali tumelaliwa unajua kweli tunalaliwa kwa sababu si hatukusadiki, bali tunawazo kuna yule yako ndani yetu ambaye ndio hataki tuongee habari ya Yesu, uwezo wa Yesu, nguvu za Yesu. Hizo ukiangalia hizo ni kitu ambayo imetupiliwa mbali, kwa sababu Ibilisi hataki tueneze injili ya kweli. Tusaidie Mungu wetu ili tuongee tukiwa tunajijua, tunakujua wewe, tunatimiza maandiko yako. Roho Mtakatifu akiwa mbele zetu, ninajua hakuna kilisi